Mashindano ya kimataifa kutamatika wiki iliyopita, hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho na klabu bingwa barani Afrika, tukishuhudia Simba safari yake ikiisha pale na Young Africans akiendelea hatua ya nusu fainali. Tumekutana na Lilian Mkulu ambaye tutazungumza naye, yeye ameona nini baada ya hayo matokeo na atafunguka nini sasa anaviona kwa vilabu hivi viwili vya Tanzania. Yuko hapa na tutazungumza naye mengi sana. Dada, mambo vipi?
Poa mzima.
Safi, mambo yanasemaje?
Salama.
Nimefurahi kuonana na wewe.
Nami nimefurahi kwa mara ya kwanza baada ya kwa marafiki muda mrefu leo tunafanya interview.
Unafanya interview dogo hapa bwana. Kwanza mwananchi ametinga nusu fainali, umefurahi?
Ni jambo zuri, jambo jema na ni jambo la kufurahisha sana na jambo la kupongezwa sana kwa sababu hii ni na sehemu ambayo au ni nafasi ambayo Tanzania tulikuwa tumelilia muda mrefu sana. Hatujawahi kupata timu kwa miaka hivi karibuni kufika katika hatua ya nusu finali. Kwa walichokifanya Young Africans wanastahili kupewa pongezi, wanastahili makofi, wanastahili kupongezwa kwa sababu wamefanya jambo kubwa sana.
Nafasi ya Young Africans kucheza hatua ya fainali kwa timu hizi nne ambazo zimebaki, mmoja ikiwa ni Young Africans, tatu USM Alger, Marumo Gallants na huyu mmoja ni nani huyu? Ananitoka kichwani.
Umesema USM Alger?
Tatu USM Alger, Marumo Gallants ya, na ASEC Mimosas. Nafasi ya Young Africans kupenya kwenye hatua ya fainali ipo?
It's namna gani utakavyoenda kuikabili mechi ya nusu finali. Tukumbuke kwamba Young Africans wanaanzia nyumbani, wanamalizia away. Marumo Gallants sio kwamba ni timu ya kutisha sana, ila wamefanya vitu ambavyo ni surprising. Tukumbuke kwamba hii ni timu ambayo ukiangalia ujengezi wake au utengenezaji wake na wachezaji ambao walikuwa either wameachwa na club fulani ambazo ni vilabu vikubwa ambao hawapati nafasi ya kucheza, wameweza kutengeneza timu ambayo yes kwenye ligi inajitafuta, ila kwenye michuano ya kimataifa ni kama vile engine imewaka. Kwa kwangu naamini kabisa jinsi Young Africans watakavyoenda kucheza mchezo wa nusu finali wa kwanza dhidi ya Malamo hapa nyumbani ndio kitu ambacho kitaamua je, either are they going to the finals au tunaenda kuona kwamba wanaishia hapa. Ila maombi yetu kama Watanzania tunatamani kuwaona wakifika finali, inawezekana hata kunyakua kombe, kwa sababu hii ni njia mojawapo au ni chachu pia kwa vilabu vyetu kuona kwamba walichokifanya Young Africans na sisi pia tukifanye, kwa sababu tukumbuke baada ya Simba kufika robo finali takriban mara 4 mfululizo ilionyesha chachu na Young Africans wakaamua kuongeza jitihada au juhudi. Swala la kikosi, Young Africans wako vizuri. Kwa ni wao wenyewe namna gani watakavyoenda kuikabili hii hatua ya mtoano, jinsi gani watakavyoweza kupata matokeo dhidi ya Malamo ndio itakachoamua je, wanaenda finali au wanaishia hapa.
Namna ambavyo Young Africans amefika kwenye hatua ya nusu fainali, yawezekana haya mashindano yanaanza, hakuna mtu ambaye aliamini Young Africans tutakuwa tunazungumza sasa yuko kwenye hatua ya nusu fainali. Young Africans ubora wao hasa all the way kuanzia walipoanza mwanzo mpaka leo tunasema Young Africans yuko nusu fainali, ulikuwa ni wapi hasa?
Cha kwanza ni coach Nabi. Lazima tumpongeze coach. Ameweza kutengeneza kikosi kizuri sana. Wachezaji wako katika kiwango bora, wachezaji wanacheza vizuri, wachezaji wana momentum nzuri, na pia tutoe pongezi kwa viongozi wa Young Africans. Swala la usajili, siku zote tumekuwa tukizungumza kwamba vilabu vyetu vimekuwa vikichukua wachezaji ambao either wanamaliza muda wao au wachezaji ambao ni level ya kawaida. Hivi sasa ukitazama Young Africans usajili ambao wameufanya, watu kama wakina Jesus Moloko, mtu kama Fiston Mayele, watu kama kina Bangala, watu kama kina Ucho. Hawa ni wachezaji wazuri ambao wameweza kutengeneza kikosi bora hadi hapa kufika hapa. Cha tatu ni namna gani wanavyocheza. Ni timu ambayo inacheza mchezo mpira mzuri sana. Young Africans ni more attacking, na timu ambayo inashambulia kwa kasi kubwa sana, wamekuwa bora sana katika kujilinda, na pia sababu nyingine ni kuwapa nafasi wachezaji wengine ambao hawapewi nafasi ya kucheza. Nakumbuka ilikuwa Machi 4, mechi ya KMC na Young Africans, mechi ya kwanza kabisa, mechi ambayo baada ya muda mrefu kutokumwona Baka tukamwona mechi ya KMC, na I wrote in my Instagram page kwamba huyu ni kijana ambaye naona kabisa kwamba kuna nyota njema, na mimi kwa mara ya kwanza namtizama mechi ya KMKM na Azam pale uwanja wa Azam Complex, nilijua kabisa hii ni talanta. Kwa hiyo kuweza kufanya usajili wa wachezaji bora na wachezaji wazuri ndio kitu ambacho kimewapa nafasi pia Young Africans kufika hapo alipo, na pia aina mashindano wanaoshiriki pia imekuwa ni chachu kubwa sana. Shirikisho ni sehemu ambayo wameweza kuona kwamba tulikosea sehemu fulani katika upande wa klabu bingwa baada ya kuondolewa na Al Hilal, waliona kabisa kwamba kuna sehemu tulikosea, wakaamua kusahihisha makosa yao na kuweza kufanya vyema katika upande wa shirikisho. Kuna usemi wa Kiingereza ambao waga mimi naupenda kwamba unapoanguka mara moja, utakaponyanyuka hutanyanyuka kuanza upya, bali utanyanyuka ukiwa experienced. Kwa unanyanyuka ukiwa umejifunza. Kilichotokea kwa Young Africans baada ya kutolewa na Al Hilal katika michuano ya kimataifa ni kama vile waliona katika klabu bingwa, hii ni sehemu ya kujiuliza mara mbili na maswali yao yamepata majibu.
Nafasi ya Young Africans ambaye sasa hivi amebaki kwenye mashindano matatu, Confederation Cup, Azam Sports Federation, Ligi Kuu ya Tanzania, kote huko ana race ya kutafuta kitaji. Nafasi yake kwenye sehemu hizi tatu unaiona wapi?
Swala la ligi kuu, no doubt, mimi naiona kabisa kwamba Young Africans wanaweza wakatoa ubingwa ligi kuu kulingana na idadi ya pointi ambazo amempita mtani wake na pia aina ya mechi ambazo Young Africans amebaki nazo. Tukumbuke kabla ya kupoteza mchezo dhidi ya Simba, Young Africans walikuwa na unbeaten run ya michezo takriban 11. Kwa hiyo wako vyema au wako vizuri. Na pia kitu kingine ambacho nakiona ni kwamba kwenye ligi ni kama vile wameweza kuidominate katika misimu hii miwili, na hii ni kitu ambacho I believe hii ligi ni ya kwao. Swala la Azam Sports Federation pia hizi hatua za mtoano waga mimi naziheshimu sana, ni jinsi utakavyoenda kuzikabili, kwa sababu swala la hatua mtoano haidepend una timu gani bora au una kikosi gani bora, namna gani ambavyo wachezaji wako wanaweza kuamka siku hiyo, wachezaji wako watafanya nini siku hiyo. Kwa hiyo hatua mtoano I believe katika ubora au quality. Mimi naamini katika, yaani hatua mtoano haimaanishi katika ubora au quality ya timu yako ambayo tumeizoea kuwa nao. Mimi ninachoamini katika hatua mtoano ni namna gani wachezaji wako watakavyoamka siku hiyo au namna gani wachezaji wa timu pinzani watakavyoweza kuingia katika mechi, kwa sababu tukumbuke hii ni mechi ambayo inachezwa mara moja. Kwa mfano Azam Sports Federation haina home and away, ni mechi moja inaamua either unabaki au unaishia hapo katika mashindano. Kwa hiyo hizi hatua mbili za mtoano anything can happen, ila quality waliokuwa nao I believe Azam Sports Federation wanaweza kwenda katika hatua ya finali. Though tukumbuke hawa hawa Singida Big Stars ambao wanakutana nao waliondoa katika michuano ya Mapinduzi Cup mwanzoni kabisa wa mwaka huu, tunaona kabisa kwamba ni timu ambayo pia ina quality kubwa sana, wachezaji bora na wachezaji ambao wanaujua mpira. Kwa hiyo I believe sehemu pekee ambayo na hakika 100% kwamba Young Africans hakuna kumzuia ni ligi kuu soka Tanzania bara. Huku kwengine acha mchezo wa moyo.
Simba ameishia kwa mara nyingine tena hatua ya nusu fainali kwa miaka 5, mara robo fainali. Kwa mara ya nne pia tukiona akistruggle pale pale. Ukijaribu kutazama kiundani, nini hasa ipo siri kwenye hili? Yani why kila ukifika robo final, Yanga ametry mara moja tu, yani amejaribu, amekuja, amevuka. Simba mara nne pale pale, shida ni nini?
I believe ni matokeo ya mchezo wa mpira wa miguu. Kuna wakati ukikutana na bora lazima ukubali amekuzidi. Kwa mfano hii hatua mbili za mwisho mwaka jana wanatolewa na Orlando Pirates katika hatua kwa mikwaju ya penalty. Mwaka huu pia wanaondolewa na Wydad Casablanca kwa mikwaju ya penalty. Tunajua ukweli umeweka mtu huru. Simba lazima akubali kwamba mchezo wa mpira wa miguu kubadilisha makocha kila wakati, wakati mwingine pia ni tatizo. Simba katika hiyo miaka minne ambayo wameenda katika robo finali nne, wameenda na makocha tofauti tofauti. Tazame Young Africans, walimwamini Nabi takriban mwaka mmoja, miaka miwili iliyopita, hadi hivi sasa wako nao. Kwa I believe kuna wakati mwingine mpe nafasi kocha aweze kufanya kazi yake, mpe nafasi muda wa kocha kufanya kazi yake. Swala la kubadilisha badilisha pia kocha imekuwa ni tatizo. Kitu kingine nahisikana ni aina ya pinzani ambao Simba anakutana nao. Wydad sio mtoto mdogo. Wydad ni timu ambayo ukizungumzia ngome nyekundu kama wenyewe wanavyoita, timu kongwe kabisa, moja ya timu kongwe kabisa katika nchini Morocco, timu ambayo ilianzishwa kwa ajili ya visa vingi sana. Ni timu ambayo imechukua ubingwa mwaka jana wa michuano hii ya klabu bingwa. Kwa hiyo ni timu zoefu, ni timu ambayo ukizungumzia timu tajiri barani Afrika, yani katika upande wa uwekezaji au vitu mbalimbali, ni Wydad Casablanca, timu ambayo ina timu ya NBA, ina timu ya basketball, ina timu ya volleyball, ina timu ya swimming. Kwa hiyo inawezekana aina ya wapinzani ambao amekutana nao ni tatizo. Tatu, bado hawajajifunza namna gani ya kuweza kutoka katika hatua hiyo. Lazima wakubali kukaa tena darasani na kujua ni kitu gani kifanyike ili waweze kuvuka katika hatua hiyo. Ila kwa mwaka huu kwangu mimi nawapa kongole, wameweza kutuonesha kitu cha tofauti sana. Ukitazama aina ya squad ya Simba wako nao, ni moja ya timu ambayo inawezekana ikawa na wachezaji wazuri, ila na wachezaji ambao mara nyingi tumeona matumizi ya wachezaji wachache katika kikosi chao. Kwangu mimi kufika katika hatua hiyo wamejitahidi sana, na natuma wito au rai kwa viongozi wa Simba wampe muda mrefu Robertinho aweze kukaa na timu. Ameonyesha kitu, ameweza kuonyesha ubora mkubwa sana katika kikosi chake. Unaona uchezaji wa baadhi ya wachezaji, kwa kama watamwamini wakampa muda mzuri, muda mrefu kukaa na timu aweze kufanya usajili. Tukumbuke alikutia timu katikati, inaweza ikaongeza nguvu au ikatengeneza ubora wa Simba.
Mimi ni mmoja ya watu wale ambao wanaamini kikosi cha Simba kina baadhi ya wachezaji ambao wametumika sana. Yawezekana hata kama wapo kwenye peak, lakini kuna some creativeness wanakosa, kuna ubunifu fulani ambao umekosekana. Mimi binafsi ukiniambia Naweza kukwambia Simba kuna baadhi ya maeneo kuna watu sasa hivi hata kama wakati wao hujafika mwisho, lakini walikuwa wanahitaji challenge mpya. Kwako wewe, mtazamo wako, maoni yako katika hili unaliona vipi? Naweza kwa kina Shomari Kapombe, kina Shabalala, I believe wana quality kubwa na heshimu uwezo wao, lakini naamini ni watu ambao wametumika sana.
So yes, I agree with you, wametumika mno, wametumika sana.
Maoni yako katika
Kwa mfano takriban misimu minne kama sio mitano, Shabalala pamoja na Mohamed Hussein na Aish Manula, yes, Kapombe na Aish Manula wametumika sana vya kutosha kabisa.
Kapombe,
Na hii inanikumbusha mwaka 2018 2019 katika ligi kuu ya EPL. Baada ya msimu ule kumalizika, wachezaji watatu wa Liverpool walifanyiwa vipimo, Sadio Mane, Virgil van Dijk pamoja na Alisson Becker. Walikuwa wanaangalia fatigue au uchovu katika mwili wa wachezaji, wakakuta kwamba hawa wachezaji watatu walikuwa wanaangalia fatigue ya wachezaji wa Liverpool kutumia, tunasema wakutumia watu watatu kuangalia fatigue ya wachezaji wa Liverpool. Na baada ya kufanya utafiti ule waligundua kwamba wana fatigue ya hali ya juu, wamechoka, wametumika vya kutosha. Hiyo ni baada ya hapo msimu wa 2019 2020 Sadio Mane alikaa nje takriban michezo mitano ya mwanzo. Kwa ni kweli kuna wakati mwingine mchezaji anapotumika sana unapunguza kiwango chake, anashindwa kuonyesha kile ambacho anaweza kukifanya, au anakuwa amechoka zaidi, au anashindwa kutuonyesha kile ambacho amejaliwa. Ni kweli na nakubaliana na hiyo kwamba wachezaji wa Simba kuna baadhi ambao wametumika muda mrefu, wametumika kwa kiasi kikubwa sana, na hii imekuwa sababu wakati mwingine wakishindwa kuonyesha ubora wao licha ya kwamba ni bora. Kwa hiyo sio kwamba Simba hawana wachezaji wengine wanaweza kutumika katika nafasi hiyo. Shida ni kwamba hawawapi nafasi, inawezekana hawaamini kwamba wanaweza wakafanya kitu. Mimi naamini kwamba ukimpa mtu nafasi ya kujaribu, inawezekana akakufanyisha kitu kikubwa zaidi ya kile ambacho unatarajia.
nafasi yao sasa kwenye mashindano kwa ajili ya msimu unaokuja, club kimataifa, lakini pia ligi ya ndani.
Kikubwa ni wao waweke maandalizi vyema, kwa sababu Simba swala la ligi nakumbuka walichukua takriban mara tatu mfululizo, wakaenda kimataifa wakafika robo final mara nne mfululizo. Kikubwa ni maandalizi yao vyema, waweze kufanya usajili katika maeneo yao muhimu, na pia wakumbuke kumbakiza Baleke. Yaani katika moja ya jambo ambalo Simba wanatakiwa walifanya kwa umakini mkubwa ni kumbakiza Baleke.
Mazembe watakubali?
Ndio hivyo, akubali either kuvunja account kwa sababu ameteseka muda mrefu baada ya kuondoka kwa mtu kama Meddie Kagere ambaye alikuwa on fire, baada ya kuondoka kwa Chris Mugalu ambao John Bocco kushuka kiwango kidogo, sio kushuka, yani mimi naamini kabisa kwamba yani sio kama ameshuka, inawezekana pia kutumika muda mrefu pia ni tatizo kwa John Raphael Bocco, kwa sababu ukisambia ameshuka ni moja ya wachezaji ambao wana magoli 10 kama sikosei, double digits katika ligi yetu.
John Bocco pia kushuka quality yake. Yeah.
Kwa hiyo ukiniambia Bocco ameshuka siamini ile, naamini katika kutumika muda mrefu na pia age pia inakimbia. Kwa I believe wanahitaji kufanya usajili na kuweza kujua namna gani ya kuweza kutengeneza kikosi bora kuelekea next season.
Dada, mimi nikushukuru sana.
Asante. Jamani, kwa heri.